Kuhusiana na hili.
Tatizo la uharibifu wa ndoa leo ni kukosa elimu au mafundisho au maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Wakati mwingine wale watu ambao wako kwenye mahusiano au uhusiano, sasa mahusiano sio neno zuri sana siku hizi. Uhusiano. Mahusiano yanaenda kwenye habari nyingine kabisa. Uhusiano, niko kwenye mahusiano, unajua hiyo kengele nyingine. Niko kwenye uhusiano. Uhusiano ni maelewano. Sasa wanaoingia kwenye uhusiano wanakuwa na mtazamo wa matarajio makubwa ujue. Lakini bila ya kumfahamu mtu ambaye anaingia naye kwenye uhusiano. Kuna mambo ya kumfahamu. Kwa hiyo tatizo kubwa watu wanaanza kupendana kabla ya kufahamiana. Wanapenda kwa sababu ya mihemuko ya ujana. Mihemuko ya ujana kuna aina nne za mihemuko. Unapenda tu wakati mwingine kuwa naye karibu maana anakupendeza tu. Wakati mwingine mnaingia kwenye kuanguka ujue, kwenye mapenzi. Lakini lengo halikuwa kuoana ujue. Lengo lilikuwa mnakaa tu anakupendeza, mnapiga story. Sasa wakati mwingine huwezi kuweka mbwa mwitu na swala. Kwa sababu hawa vijana wetu hatujawafundisha hatari ya mbwa mwitu na swala. Na Biblia haijasema ombea nini hayo mahusiano yao wanaita mahusiano ombea. Yenyewe imesema kimbia. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, kimbieni zinaa. Sasa watu wengine wanafikiri kuna maombi yanaweza kushinda hiyo. Maombi hayo Bible imegoma huyo. Maombi unaweza ukapokea gari, unaweza kuombewa. Maombi utaambiwa pokea si nini dhahabu, pokea mwaka wa kubarikiwa. Lakini huwezi kuambiwa tunakuombea tu ushinde mambo ya mahusiano. Mahusiano unatimua, unakuwa mbali. Sasa wakati mwingine watu wanakosa huo ufahamu, wanakosa hayo maarifa. Wanaingia hivi na wanaanza kupenda kabla ya kufahamiana. Sasa mtu anapopenda kabla ya kufahamiana ni kazi. Baadaye akianza kumfahamu anasema huyu ameshachelewa tayari, ameshaingia. Hata gari kama pale unapanda kituo cha mabasi afu anakuambia gari halina breki, upandi. Ukifahamu halina breki, breki yake inashika kwa mbalimbali, upandi. Na dereva asemi hiyo. Hawezi kukuambia jamani, ile gari mmeingia wote lakini breki yake ina taabu kidogo, watateremka abiria wote. Wako tayari leo kusamehe nauli. Sasa tunaingia kwenye mambo ya uhusiano au kwenye mambo ya ndoa kama vile tunapanda gari ambayo hatuna taarifa kabisa. Anayejua dereva tu. Dereva ndo anajua honi ili vizuri, yani nyewe mnaingia tu. Wala hakuna maelekezo kuambia kwamba breki zina shida kidogo, unajua. Alafu sijui gia zake zinagoma kuingia. Taa tunaenda usiku, taa zinawaka kwa shida. Inaweza zikazima mahali popote. Upewe taarifa namna hiyo uingii. Tunakosa taarifa sahihi. Ile hali ya taarifa ya information na knowledge tunakosa, na time tuna haraka sana unajua. Watu wanataka kuingia kwenye ndoa kwa haraka mno. Wameangaliana huko kwenye mitandao miezi mitatu nafunga ndoa. Hujamfahamu. Kuendesha tu wakati mwingine kuwa rubani wa ndege unachukua muda mrefu. Na ndege haisemi, ni chuma tu. Kwa dereva train unachukua muda mrefu. Hiyo gari unasomea kuendesha. Hapo kwenye ndoa unamuendesha mtu wewe. Hata Mungu alitaka kumkataa kwenye Mwanzo sura ya 6 akasema nimegairi kumuumba mwanadamu. Akataka kumfuta Mungu aliyemuumba. Alafu wewe unasema nakaa naye. Wewe sio mchezo, uchukue muda kidogo. Hiyo haraka haraka hiyo. Una miaka 20 unataka kuolewa. Ndio taabu pia hata umri. Miaka 20 unaolewa, unajioa. Miaka 20 una haraka nini? Nilizungumza na wanafunzi fulani wa shule moja ya sekondari ya wasichana, niliposema kuolewa miaka 20 hapana, wote walipiga kelele. Unaona kasa roho ya kutaka kuolewa. Wanafunzi wa form 4. Wanataka kuolewa ujue, mpaka nikaogopa ujue. Wanataka kuolewa form 4 ujue. Wanataka kuolewa. Wao wanajua ile mihemuko ya mabadiliko ya mwili, ile hamasa na misisimko ya mwili, wanafikiri ndio muda wa kuolewa. Ule ni muda wa kupasha kuingia uwanjani. Mechi bado unapasha. Wewe muda wa kupasha na kucheza ujue bado. Subiri, yupo refa nini? Kocha atakuteua. Kaa sabu kusubiri. Wale wote wenye mihemko wale sabu. Sisi ndio tuko kiwanjani sisi. Sasa subiri, wakati umefika kocha atakuteua uingie kiwanjani. Ndio utaelewa, soma mchezo. Wale wakaa sabu wale wanasomaga mchezo. Wako nje wanasoma mchezo. Akiingia anacheza vizuri. Sasa hata kuingia tu ovyo. Hapana, sio sahihi. Maelekezo bado ya kocha. Na anaingia bila kuruhusiwa ujue. Referee hajui, kwa wazazi hawajui nini, anajiingilia tu, unaona. Kwa hiyo mimi nafikiri ni maarifa, elimu ya kutosha haipo, lakini wanaanza kupenda kwa mihemko. Na kupenda ni vizuri, lakini sasa wakati bado unaweza kuipenda simu dukani, lakini sio kwenda kuchukua, utauawa. Unapita tu unaitazama, unasubiri wakati.
Upate hela ukanunue. Sio kila unachokipenda unachukua tu, utakufa mapema. Kwa hiyo unasubiri upate fedha, huku subiri upate maarifa. Miaka 20 sio umri wa kuoa. Mwanamke msichana anatakiwa sio utafiti ila uzoefu. Afikishe miaka 25 kwenda juu. Wakati mwingine anadhulumiwa. Miaka 20 ndoa nyingi zinaharibika. Mtu ukichukua msichana wa miaka 19 umekwisha. Kwa sababu anakuwa hajui. Anakuwa kama nyau tu. Hata nyau ana mke akiwa hajui kama kaoa. Au yule kaolewa hajui. Kwa hiyo wakati mwingine anakwenda umemdhulumu umri wake, umemdhulumu muda wake wa kuchuja huyo. Miaka 18, 19, 20 umemdhulumu. Atafika mahali akili ndio inarudi. Bahati mbaya sasa umemuoa miaka 19, umempa na mimba tayari, anazaa na watoto, yani umempa majukumu yeye mtoto, anahangaika na watoto. Baadaye atakasirika sana juu ya maisha yake. Atakuwa mwanamke mwenye hasira sana. Utasema hiki kisichana hiki nilikiwa kilikuwa na adabu, sasa hivi hakina adabu, ana hasira. Umempotezea usichana wake, hajafaidi usichana wake, anabeba watoto haja ndogo ana umo umo na nini, makeup tena hakuna, unahangaika na watoto. Akifika muda sasa watoto hawapo, wanarudi kwenye ujana. Ndio utakuta wanawake wanajipamba manywele ya gharama, wanakwenda kwenye vikoba, wanakwenda wapi? Unasema wanawake hawaeleweki. Amedhulumiwa muda wake hapa. Hata msichana, hata mvulana naoa haraka huyo bado nikaoa kwa miemuko. Hajafanya mchujo wa watu. Huyo amesukumwa na miemuko. Sasa mtu akusukumwa na miemuko ataendelea kusukumwa na miemuko. Haukuwa muda.
Huwa najiuliza umri sahihi wa kuoa kwa mwanaume ni miaka mingapi, lakini pia kwa mwanamke ni miaka mingapi umri wa kuolewa?
Watafiti wanaweza kunipinga, watu wa dunia na wasomi wana mambo yao, wanaweza kunipinga. Lakini mimi kwa ajili ya uzoefu, mimi nazungumza uzoefu. Uzoefu ni elimu. Na unaweza kuwa na vyeti vyako lakini unasema tunahitaji mtu mwenye uzoefu. Unajua uzoefu ni elimu sio kwenda haijaenda haina cheti. Mimi hapa nazungumza elimu ya mwisho ya uzoefu. Sizungumzi elimu ya vyeti hapa. Ya utafiti sizungumzi, nazungumza elimu ya mwisho ambao unaulizwa uzoefu ndio inawaudhi wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu. Nimepatia wapi uzoefu? Wewe utaikuta hivyo hivyo tu. Utajua ulikopatia. Kufanya internship ndio uzoefu wenyewe. Ulikofanyia mazoezi ndio uzoefu wenyewe. Unaona? Lazima upate uzoefu. Kwa hiyo mimi nazungumza uzoefu hapa. Uzoefu unaozungumza hapa ni kwamba kuanzia miaka 25 msichana kwenda mpaka miaka 35 anaolewa. Hata 40 sasa. Huko 40 sasa ndio safari inaendelea. Lakini mvulana miaka 27, 28, 29, 30 mpaka hata 40 anaweza kuoa. Naweza kuendelea hata wakati, lakini huo ni muda tunaweka muda maalum. Huku kwingine huku ni muda wa ziada, 45, 50 muda wa ziada. Maana ukiingia miaka 50 ndio unaoa, hata hamu ya kuoa imeisha. Unaweza ukabeba yote. Ukapanda guta, safari inaendelea. Hamu ya kuoa ishaisha. Maana kuoa kuna hamu. Ninahitaji mtu wa kuishi naye sasa. Hata ukienda kwenye maombi, ombi lako la kwanza. Sasa miaka 19 anaombea nini? Aombee mume. Yeye ataombea kuona nguo. Ataombea aendelee kusoma. Wewe unamletea kuombea mume wala haelewi. Na kutunza mume haelewi. Utamkuta anaruka kamba. Utaanza ugomvi, bado anahitaji kuruka kamba. Ile chanua, wewe ndio unataka awe mke wako, mke mchezo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye sio utafiti, uzoefu. Miaka 25 msichana, miaka 26, 27 mvulana, kwenda mbele huko mpaka hata miaka 100 watu wanaoa. Lakini kwenda mbele huko safari kuanzia umri huo. Watu watafiti wa dunia wanaweza wakapinga, lakini mimi niko kwenye utafiti wa uzoefu. Nimeona ndoa za wasichana wadogo wadogo, ndoa za wavulana wadogo sana miaka 20 hazidumu. Kwanza bado hata elimu yenyewe hajamaliza, hata maandalizi ya maisha bado. Ghafla anapewa mzigo wa kutunza mtu. Ni wachache sana waliodumu, ni neema ya Mungu. Na wakati wengine wameshikiliwa na wazazi wenye akili huyu. Wa pande zote mbili wameendelea kuwalea, kusema nao. Hawa kama hawana wazazi wenye akili pande zote mbili miaka 20, miaka 20 wanaachana. Wanaachana. Hapa hata kutambua uwezo wao kutambua mambo bado. Sasa kutambua jambo la kuongoza kiwanda cha Mungu cha ndoa, taasisi ya Mungu ya ndoa sio mchezo. Inahitajika akili ya kutosha, uzoefu wa kutosha, sio uzoefu wa kuwa na wanawake, uzoefu wa maisha, maana yake kupata elimu mbalimbali. Kwa mimi nafikiri ni umri huo ni mzuri sana.
Wakati unafungisha ndoa, uliwahi kufungisha ndoa ya umri mchache, yani mwanamke ana umri mchache kuliko mwanaume, lakini hiyo ndoa haikuweza kuimarika?
Zipo. Na kwa nini tunakubali? Zipo, lakini hatuwezi kusema ya nani. Sisi kama wachungaji tunakubali kuzifunga hizo kwa sababu sheria inasema ya nchi kuanzia umri wa miaka 18. Sasa unafanyaje?
Kama wenyewe wazazi wamekubali na sheria nchi nasema wewe upingane na sheria nchi, unatafuta tabu nyingine. Utashtakiwa ujue. Mchungaji kakataa, kigezo sheria imekubali miaka 18. Inategemea katika dunia gani miaka 18, ulimwengu gani? Wakati wanaitunga. Wakati ule hakuna shule, miaka ya nyuma huko ya 71 kurudi chini hakuna shule. Shule hamna watu ukimaliza. Mimi nimeona shule watu wamesoma up to 910 wamefaulu kwa mara ya kwanza 1978. Miaka 68 yote hakuna kufaulu. Ni kufuta ujinga tu. Darasa 7 mwisho. Sasa ukimaliza pale shule hakuna sekondari. Ashukuriwe Mungu sasa hivi darasa zima watu 110 wanafaulu wote. Shule zipo za sekondari. Wakati ule hamna. Unawapeleka wapi? Hakuna shule ya sekondari. Unawapeleka wapi? Kwa hiyo wanafuta ujinga, wanabaki nyumbani. Pale nyumbani ukizubai bibi atapata ujauzito msichana. Mnachofanya nini? Kumtafutia mume, mnamjengea kijumba hapo pembeni. Wazazi bado wanaendelea kumlea. Lakini dunia leo ya shule, dunia leo ya elimu, aolewe mtu miaka 18. Sasa kwa sababu sheria imeruhusu, tunafunga hivyo hivyo huko unagugumia ujue. Unafunga uache unatafuta kushtakiwa. Lakini kwa hekima na maarifa, sheria sio mbaya, lakini kwa hekima. Maana kuna wengine wanakimbilia. Sasa sheria inawaruhusu wanakimbilia. Ukimwacha sana anajinyonga, lazima niolewe na Hananja. Najitia kitanzi. Basi nafuu sasa ashitie kitanzi aende mwenyewe akakumbatiane na fisi mwenyewe. Atakutana na fisi atakumbatiana atajua. Kwa hiyo mkimzuia sasa anajiua. Bwana we nenda. Maana hatuendi wote sisi. Unaenda mwenyewe. Sisi tunaifunga. Mwenyewe ametaka, ameona ni vema ujue, na ameelekezwa, ameambiwa, haelewi. Nenda. Usije ukajiua hapa tukaonekana tupate dhambi ya kujiua kwako. Maana sisi hakai na sisi, wa mume wako au mke wako. Nendeni, lakini mara nyingi hakuna kudumu. Ndio maana tunatoa elimu. Tumeziona hizo. Hatuwezi kunyamaza kwa sababu hizo zimetokea. Bado kuna makosa, bado kuna mapungufu. Zipo hizo kwa watu wanaokimbilia, wenye kiherehere ujue tunawaita. Ndio ile sheria inawaruhusu kuolewa. Hujamaliza hata form 4 kama wale niwauliza mnataka kuolewa form 4 bado hawajamaliza, wanasema tunataka kuolewa. Hey, mna kiherehere, ukimwacha atajiua.
Okay, mchungaji, kuna huwa napita pita sana kwenye mitandao ya kijamii, nakutana na wachungaji ambao wanaombea wale watu ambao walijiunga na dunia nyingine, nikimaanisha ile dunia ya kifrimasoni. Nataka nifahamu kwa upande wako, uliwahi kutana katika maombezi yako wewe, uliwahi kutana na mtu ambaye amejiunga na Freemason na ukamwombea akatoka hiyo sehemu?
Kwanza Freemason bwana, hata mtu mwenyewe ukimuuliza maana Freemason hajui. Watu wengi wanasema Freemason hata Kiingereza chenyewe hawajui. Ni watu wanaodanganywa tu, ni mambo ambayo sio dini, ni mambo ambayo watu waliamua wenyewe kujiunga, kufanya juhudi kwenye maisha yao na watu wakafanikiwa, basi ndio wanahangaika na Freemason, Freemason. Mimi nikiwa na Yesu, mimi nikiwa na imani ya kweli, siogopi Freemason wala Free Mjenzi. Ukiona mtu anaogopa Freemason hana Yesu. Ya kuachana mpaka itawakuta tu. Lazima mpambane kweli kweli, maana mtakuwa na mapambano, ni ulimwengu wa vita, ndoa ya vita, hakuna furaha. Mwisho unaona kama ni sehemu ya maisha, ndio ushapata changamoto ya afya akili, unaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo
Okay, umekuwa kwenye uchungaji umesema kwa miaka 30. Nadhani umejifunza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na binadamu. Ni wakati gani ambao ulipata hasira au ulipata kuna nafsi fulani ilisema kuna kitu kingine ambacho kitukujengea kuhusiana na malezi au kuhusiana na ndoa kiujumla, kwa sababu asilimia kubwa kwa sasa hivi ndoa zimekuwa ni changamoto kama unavyoona vijana ambavyo tunaishi, asilimia kubwa ni kati ya 10 utakuta labda ni watano ambao wapo kwenye ndoa ambayo ipo vizuri. Tatizo liko wapi? Au na wewe umejifunza?